Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Unajua, ulimwengu una maajabu mengi sana. Mengi yanashangaza kiasi ambacho hata sayansi hukosa majibu yake. Sasa leo karibu ni kufahamishe mengi sana ambayo huyafahamu kuhusu sayari ya Zohari. Mwandishi wa makala hii anaitwa Obedi Mbogo. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Mpaka hivi sasa wataalamu wa mambo ya nyota na anga wanasema kuna jumla ya sayari 8 tu zilizopo kwenye mfumo wa jua, yani solar system. Hapo awali iliaminika kuwa sayari zipo 9, lakini shirika la sayansi likatangaza rasmi kuiondoa Pluto kwenye orodha ya sayari kwa kukosa kuwa na sifa zote za sayari. Katika sayari zote 8, sayari ya Zohari ambayo huitwa Saturn ndiyo sayari ya kipekee kuliko zingine zote, sio tu kwa ukubwa wake, bali pia kutokana na kuzungukwa na umbo la pete. Sayari ya Zohari ni moja kati ya sayari zinazoweza kuonekana kwa macho kutokana na uangavu wake. Hii ni sayari iliyogunduliwa na wanajimu miaka mingi sana iliyopita. Ni sayari ya 6 kutoka kwenye jua na kwenye mpangilio wa sayari zote 8 zinalolizunguka jua. Wazungu wanaiita Saturn, Wagiriki waliita Cronus na wengine wanaiita King of the Moon. Sayari ya Zohari ni ya pili kwa ukubwa ikitanguliwa na Jupiter. Mtu wa kwanza kabisa kuiona sayari ya Zohari vizuri sana kwa kutumia darumini iliyotengenezwa na yeye mwenyewe alikuwa ni mwanafizikia, mnajimu na mwanafalsafa Galileo Galilei. Ilikuwa ni mwaka 1610. Galileo Galilei alikuwa ni mnajimu aliyeleta mabadiliko makubwa sana. Mwanasayansi huyu alikuwa ni mtu wa kwanza kuandika ukweli kuhusu umbo la dunia. Galileo Galilei alikamatwa na kuuawa kwa sababu alipinga mafundisho ya kanisa la Kirumi, ambalo kipindi hiko lilifundisha kuwa dunia iko kwenye umbo kama la meza. Miaka 49 iliyopita, mwanasayansi mnajimu Christian Huygens alifanya uchunguzi zaidi wa sayari ya Zohari, na mwaka 1659 aligundua pete kubwa iliyoizunguka sayari hiyo ambayo mwanzoni kabisa Galileo Galilei hakuiona. Zohari ndiyo sayari pekee iliyoko mbali sana na pia inayoonekana kwa macho ukiachilia mbali Mercury, Jupiter, Venus na Mars. Miaka ya zamani watu wengine waliamini kwamba Zohari ni jua kutokana na uangavu wake ambao kwa mbali huonekana na rangi kama ya jua. Mwanga wa jua unasafiri kwa muda wa dakika 7 hadi kufika duniani, lakini kutokana na sayari ya Zohari kuwa mbali na jua, mwanga husafiri kwa muda wa saa 1 hadi kufika kwenye sayari hiyo. Watafiti wa anga wamekuwa wakitamani sana kufika kwenye sayari hii na kwenda kufanya uchunguzi ili waweze kujua ni kitu gani hasa kinapatikana ndani ya Zohari. Lakini hadi hivi leo hakuna mwanadamu yeyote yule aliyewahi kufika kwenye sayari hiyo. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanazidi kukua kwa kasi ya ajabu sana, tena kila kukicha.
Teknolojia ya shirika la NASA kutokea nchini Marekani mwaka 1971 kwa mara ya kwanza kabisa iliweka historia pekee kwa kufanikiwa kupeleka binadamu kwenye mwezi. Alikuwa ni Michael Collins, Buzz Aldrin pamoja na Neil Armstrong. Ilikuwa ni Julai 26 mwaka 1971. Chombo kilichopewa jina la Apollo 11 kilianza safari yake kutokea Florida nchini Marekani na kuelekea mwezini. Safari hiyo ilichukua muda wa siku 3 hivi. Huu ndiyo umbali pekee ambao mwanadamu amefanikiwa kusafiri na kurudi salama. Umbali wa kutoka kwenye sayari ya Zohari hadi kwenye jua unakadiriwa kuwa ni kilomita bilioni 1.48. Unaweza ukaona hapo ni jinsi gani sayari ziko umbali mrefu sana kutoka kwenye jua mpaka kuzifikia. Umbali wa kilomita bilioni 1.48 sio karibu jamani. Maana watafiti wa masuala ya anga wanasema kama mtu akiamua kufanya safari ya kwenda mpaka huko, basi itamchukua miaka zaidi ya 7 kusafiri. Sasa hebu ngoja nikujulishe maajabu ya sayari ya Zohari. Kwanza, ina kipenyo cha urefu wa kilomita 58,000. Hii ni mara 9 zaidi ya dunia. Ni sayari kubwa sana. Mfano mzuri waliowahi kutoa ili kuelewa ukubwa wake, wanasema ni mara 768 ya ukubwa wa dunia. Cha kushangaza, pamoja na kuwa na umbo lote hilo kubwa, sayari ya Zohari ina density ndogo sana ambayo ni 687 tu kilo kwa mita ya ujazo. Hii ni density ndogo sana ikilinganishwa na density ya maji. Hii inamaanisha kama sayari ya Zohari ikitupwa ndani ya bahari, basi huenda inaweza kuelea kutokana na sababu ya density yake kuwa ndogo sana. Inasemekana imetengenezwa kwa muunganiko wa gesi aina ya hydrogen na helium. Pete kubwa iliyozunguka sayari ya Zohari iliyogunduliwa na mwanasayansi Christian Huygens mwaka 1651 imefahamika kuwa imeundwa kwa muunganiko wa vitu vingi sana. Kitu kingine cha kushangaza ni kwamba sayari ya Zohari inapoangaliwa kwa kutumia teleskopu za kawaida, basi huonekana ikiwa flati kabisa na siyo duara kama ambavyo ikitazamwa na vyombo vingine vyenye uwezo mkubwa sana. Sayari hii hujizungusha haraka zaidi kwenye muhimili wake. Inachukua masaa 10 tu kukamilisha mzunguko wake. Hii inamaanisha siku katika sayari ya Saturn inawahi kuisha, na sio kama sisi huko duniani ambapo siku huisha saa 12. Ukiwa katika sayari ya Zohari, basi usishangae kuona jua linazama saa 10. Jotoridi kwenye sayari hii ni negative 175, ni sawa na Fahrenheit negative 285. Hii inamaanisha kuna baridi kali sana ambayo mwanadamu wala hawezi kustahamili kuishi. Dunia inatumia muda wa mwaka mmoja kukamilisha mzunguko wa jua, lakini Zohari inachukua muda wa miaka 29 na miezi 5 kukamilisha mzunguko mmoja tu. Yaani mtoto anazaliwa, anatambaa, anaenda shule mpaka anakuwa mtu mzima, anafikia umri wa miaka karibu 30. Ndiyo sayari hii inakuwa imezunguka jua mara moja. Na pia hadi hivi sasa Zohari iko katika mzunguko wake, na wanajimu wanasema ifikapo mwaka 2091 sayari hii kubwa itapita karibu na dunia. Hali ya hewa ya Zohari inasemekana inafanana na duniani kwa kiasi fulani, japo kuna baridi kali sana. Anga la sayari hiyo lina muunganiko wa amonia, amonia hydrosulfide pamoja na maji. Anga lake pia lina vimbunga na upepo unaovuma kwa kasi ya kilomita 500 kwa saa. Spidi hii kali ya upepo inaifanya Zohari kuwa sayari ya pili kuwa na vimbunga vyenye upepo unaovuma kwa kasi sana. Jina lingine la Zohari ni King of the Moon. Jina hili lilikuja baada ya kugundulika kuwa Zohari ndiyo sayari pekee yenye miezi mingi kuliko sayari yoyote ile. Zohari ina miezi 82 ambayo iligundulika miaka tofauti tofauti. Mwezi mkubwa kuliko mwingine unaozunguka Zohari unaitwa Titan, ambao inasemekana mwezi huu unaweza kusapoti maisha kwa sababu ndani ya Titan kuna bahari. Mwaka 2005 kifaa kinachoitwa Spacecraft Hygiene kilikwenda kufanya uchunguzi wa mwezi Titan. Mwaka 1684 mwezi unaoitwa Dian ambao huzunguka Zohari uligunduliwa na mwanaanga GD Cassini. Mwaka huo huo Cassini akagundua mwezi mwingine uliopewa jina la Tethys. Lakini hadi sasa watafiti wamefanikiwa kutuma vyombo mbali mbali kufanya uchunguzi wa sayari hiyo. Mwaka 1978 kilitumwa chombo kilichopewa jina la Pioneers 11. Mwaka 1980 chombo kingine tena kilichopatiwa jina la Twin Voyage kilitumwa huko pia. Mpaka hivi leo wanasayansi wa masuala ya anga wanazidi kutengeneza vyombo ambavyo vitaweza kutumwa kufanya uchunguzi wa mambo mbali mbali huko angani. Hivyo tunaendelea kusubiria. Mwandishi wa makala hii anaitwa Obedi Mbogo. Kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.